Watu hao ni wa jinsia ya kiume ambao mikononi mwao walikuwa na mapanga, walikuwa na nondo, walikuwa na jambia. Wakataka kupambana na askari wetu. Askari wetu kwa sababu wamefunzwa namna ya kulinda usalama wao wenyewe kwanza, wa maisha yao na usalama wa wananchi wengine, walilazimika kutumia risasi za moto. Na katika risasi hizo za moto, watu wao wawili waliokuwa na vifaa hivyo nilivyovitaja waliweza kujeruhiwa kwa risasi. Ndugu wananchi, na humo ndani katika kile chumba tumefanikiwa kuwapata wale watoto wawili.